Kuweza kujitathmini. Naona hapa Esther kasherehesha vizuri sana, lakini pia tulizungumza na mkurugenzi wa Singida United Festo Sanga. Yeye kikubwa alinifurahisha kwa sababu moja ya kauli ambazo alizokuwa anazungumza ndio hicho ambacho tulikuwa tunazungumza kwamba kiukweli kwa Tanzania hapa ukizaliwa ama Yanga ama Simba, hicho ndio kweli kabisa. Na Singida United kiukweli imeumbwa na watu ambao wapo Yanga pia wapo Simba, haswa Yanga. Kwa mfano ni rais wa timu hiyo ni Yanga damu, tunafahamu Mwigulu Nchemba ndio Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, waziri wa mambo ya ndani, yeye ni Yanga.
Yeah, mheshimiwa.
Lakini alichosema ni kwamba anachoangalia sasa katika timu yake si kwamba usimba wala uyanga, hapana. Anachoangalia kuweza kuisaidia hiyo timu kuweza kufika mbali, na wamesema kabisa kwamba endapo labda Simba ama Yanga wanahitaji ubingwa alafu ndo wanakuja kumalizia mchezo wa mwisho kule Singida.
Singida.
Kama ilivyozoeleka kwamba ile dakika za mwisho kwamba amwachie ili mradi aweze kushinda, yeye akasema hapana.
Hakuna ile dakika za mwisho kwamba
Kwa hiyo wameshazungumza na viongozi wao kabisa kwamba hii sisi tupo katika ligi na tunahitaji kuchukua ubingwa. Najua malengo yao kabisa, wamesema kwamba ni kuchukua ubingwa, lakini unaweza kusema kabisa kwamba kikosi chao walichokisajili na usajili ambao waliofanya, uwekezaji wote, wanaweza kufanya hicho. Kwa hiyo mimi imenifurahisha Sanga kuweza kuzungumza ukweli kwamba kweli hatukatai kwamba Yanga wapo na Simba wapo baadhi. Japo wa Simba hawajulikani sana, lakini wapo alivyosema.
Amini nikukatishe kidogo. Kiuhalisia, kiubinadamu tunatizama Mwigulu pia naye ni binadamu kama ambavyo binadamu wengine walivyo. Yuko upande wa Yanga, anafahamika na mwenyewe alifichi hilo, na yupo kule Singida, ni timu yake ya nyumbani, lakini pia ni mmoja wa wamiliki wa Singida United. Tukijaribu kulitizama katika jicho tu la kiuwanadamu, Dar es Salaam Young African inahitaji alama tatu muhimu, ambapo nafahamu upinzani ambao upo kati ya Simba, Yanga pamoja na Azam kule juu, tunaweza kusema hivyo. Mtibwa pia na kuja kuja, pengine Mtibwa tuseme let's say Mtibwa yuko juu pale, alafu zinahitajika alama fulani tu. Msimu uliopita tumeshuhudia watu Yanga amechukua kwa ushindi wa magoli tu, pointi zilikuwa sawa sawa, lakini endapo zinahitajika pointi baadhi tu kama mbili, Yanga amesaliwa na hizo, lakini Singida hayuko katika hata zile tano bora kwa mfano tunadhania pengine hapa haiwezi kutokea namna yoyote ile katika hali ya kiubinadamu.
Weledi sasa unahitajika ufanyike kwa sababu tukumbuke mwaka 2012, 13, 13, 14 ambapo Manchester City wanachukua ubingwa mbele ya QPR kwa mara ya kwanza tangu miaka 50 iliyopita. QPR walijitahidi mpaka dakika ya mwisho, dakika ya nyongeza inakuta yani bado sekunde tuseme mpira kuweza kuisha, Manchester United waweze kuchukua ubingwa, hatimaye wamefungwa dakika za mwisho. Kwa hiyo unaona kabisa ile dhamira imeelekea kabisa kwamba sio kumwachia yule timu kubwa iweze kuchukua, hapana, kwamba dhamira ni kucheza mpira na kuonesha mpira. Kwa hiyo kinachotakiwa kama ni kweli hivyo, weledi, kwa maana weledi kwa lugha ya kigeni ni professionalism, kwa maana ya ule utendaji wako uwe mzuri na usiwazie Yanga. Kwa mfano Yanga ikifanya hapa ifanye vizuri kama tulivyoona kwa mfano labda Toto mara nyingi watu wanailaumu na wengine wanasema kabisa labda isirudi huko ilipo, kwamba itokomee moja kwa moja, wakati mwingine inapanga matokeo, japo mimi siwezi kuamini sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatakiwa Mwigulu Nchemba aweze kuvifahamu, lakini sidhani kwa weledi aliokuwa nao na kuhitaji mafanikio ya timu yake ya Singida anaweza kufanya vitu kama hivyo, hapana. Maana Singida inapochukua ubingwa ama inapoonesha umwamba kwa timu kama Yanga ama Simba, kuna credit zinapatikana kwa viongozi pamoja na wale ambao waliopo pale Singida kwa ajili ya kufanya vitu. Kwa hiyo sidhani inawezekana pia, unajua Yanga na Simba ni timu si nani, lakini kiukweli mimi naomba watumie weledi kama alivyosema Festo Sanga, ili sasa haki ionekane kutendeka, sio haki itendeke tu, ila ionekane kabisa inatendeka kama kauli ya Wambura wakati anasema wakati huo mwaka 2010 wakati anahitaji kuwa rais.
Okay. Easter, kwenye hili pengine una lipi?
mimi siamini ya kwamba eti kuna kilabu kinaweza kikaamua ya kwamba imwachie mtu fulani ili aweze kupata ubingwa ama asalie kwenye ligi kuu. Sidhani kama kuna kitu kama hicho. Utakumbuka ule msimu ambao Ndanda FC alikuwa anataka ashuke daraja ile.
Okay.
Ile unaikumbuka ile Juma Abdulrahman Mechi ilipigwa kweli kweli na sidhani kama Yanga eti alimwachia Ndanda ili asalie kwenye ligi.
Naikumbuka vizuri, naikumbuka vizuri sana.
Mpira ni dakika 90 na matokeo yanatokea katika dakika hizo 90. Kwa hiyo chochote ambacho kinatokea ni jitihada binafsi ndani ya uwanja. Alichokisema Sanga, anajaribu kuwaaminisha umma wa Tanzania ya kwamba klabu yao ipo Si kwa sababu eti wapo eti ni watu wa tawi fulani ama kwa sababu mmiliki wake ni mtu wa klabu fulani, sidhani. Yeye anachojaribu kusema ya kwamba wapo kwenye ligi, wanapambana kwenye ligi wapate matokeo ambayo yatawawezesha wao kuendelea kufanya vizuri katika ligi. Na alichokisema na kimaanisha, sidhani kama Simba akienda ataachiwa ama Yanga akienda ataachiwa. Chochote kinaweza kikatokea, na mpira ni dakika 90, matokeo ambayo yanatokea ndio hayo ambayo wao walipambana kwa dakika hizo zote. Mimi siamini bwana.
Okay.
Mimi siamini.
Nibaki kwako Esther. Kikosi ambacho wako nacho, watu ambao wako nao pale wamefanya usajili mkubwa, wana dau nono kutoka SportPesa, lakini wana wadau mbalimbali, wametajwa wadau wao leo, watakuja kutajia baadhi ya wadau ambao wako nao pia. Wako wana mabenki mbalimbali, wamejaribu kuweka mafungu mafungu fulani hivi, wana pesa kiasi fulani cha kutosha hivi. Ukilinganisha kwa sasa wana bajeti ambayo Simba na Yanga wako nazo kwa kuchanganya wadau wao pamoja na wadhamini ambao wako nao. Kwa kikosi ambacho wako nacho, mwalimu ambaye wako naye kwa sasa, Singida wana nafasi ya kufanya wonders katika ligi kuu msimu huu.
Kuna wakati huwa mara nyingi tunacheka naamini hapa pamoja naamini na mwenzetu hivyo.
Na mwenzenu ndio
Huwa tunacheka pindi ambapo tukianza kutaja matokeo. Utakumbuka katika Singida United mchezo wake wa kwanza amepoteza wa ligi, mchezo wake wa pili amepata matokeo.
amepoteza, yes. Amepatia, yes.
Kwa hiyo wengi wanatoa wana matarajio makubwa sana pindi ambapo wanaitazama Singida United, kwa sababu ni klabu ambayo kiukweli imepanda ligi, lakini mmiliki wake amejitahidi kuifanya klabu hiyo isiwe zile za omba omba, isiwe tegemezi, klabu ambayo ina kila kitu, inajitosheleza, imefanya usajili wa hali gari, ina wachezaji ambao ni wazuri, wana uzoefu kwenye ligi.
Sio tegemezi.
Ukimzungumzia mtu kama Ali Mustafa Batezi, mlinda mlango mzuri, ukimzungumzia Deus Kaseke, Manyika, wana wachezaji wakina Miraji Adam, wana wachezaji wengi
Manyika.
Wana majina makubwa makubwa.
lukuki kabisa. Kwa hiyo katika hilo pesa pia haichezi mpira, tukubali. Pesa haichezi mpira.
Okay.
Pesa haichezi mpira, lakini namna gani ambavyo wachezaji wenyewe watajitambua sasa na kujituma ya kwamba tupo kwenye klabu, tunatakiwa tuipambanie timu yetu ili ipate matokeo. Ila pesa haichezi, ingawa inaleta motisha ili watu wafanye vizuri pia.
Okay.
Na yes, lakini hapo hapo kabla hajaondoka kwenye pesa, na mimi pia naamini wakati pesa haichezi, lakini pia wakati mwingine inaleta faraja. Inaleta faraja kwa sababu tumeona Obrey Chirwa, maana mifano ipo. Obrey Chirwa wakati ule Yanga anayumba kwenda kule kucheza kimataifa hakuweza kwenda kwa sababu alikosa mshahara wake wa miezi mitatu.
Pesa ki namna moja ama nyingine, naweza kusema hata watu wa mapenzi mapenzi wenyewe wanajua kwamba mapenzi si pesa, ila ikikosekana yanapungua.
Kwa hiyo kwamba ikikosekana wakati mwingine, na ndio maana wakati mwingine wewe wakati mwingine unaweza kuogopa kuongea na Esther hapa, unajua vitu hivyo.
Esther atakuwa ni shahidi wa hilo.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo naamini kabisa kuongezeka kwa wadhamini Singida United kunaweza kuleta chachu nyingine kabisa kwa wachezaji kwanza kuweza kufikiria sasa hivi hatuna tabu, hatuna shida yoyote klabuni kwetu, lakini pia mzigo upo wa kutosha. Kwa hiyo kama mzigo upo, sisi kazi yetu ni kucheza mpira na kupata matokeo ili tuweze kupata wadhamini zaidi waweze kutuwezesha sisi kuweza kutuna ama kuvimba hapa mjini kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Dani Usengimana ni mchezaji ambaye alikuwa mfungaji bora msimu uliopita kule Rwanda, lakini ameweza kuchukuliwa pale na kiukweli kabisa tumeona cheche zake katika zile pre-match, pre-season ameweza kufanya vizuri. Hali kadhalika mchezo wa juzi hakuweza kufunga, lakini cheche zake zile tunaziona. Lakini kitu kingine ambacho nisije nikakisahau, walikuwa wanazungumza swala, tumemuuliza, tumesabihisha kwamba Okwi aliweza kuchelewa kufika katika mchezo ule wa Azam.
Okay.
Inakuwaje nyinyi sheria yenu kwamba mchezaji akienda kimataifa, yani kucheza timu yake ya taifa na kurudi? Akasema kabisa kwamba mchezaji yeyote akienda kimataifa ndani ya masaa 48 anatakiwa arejee. Kwa maana ndani ya siku mbili inatakiwa arejee. Baada ya hapo kama hatorejea wanaweza kumkata. Kwa hiyo ina maana kuna sheria kali, unaona kabisa kwamba Singida United kuna vitu wanahitaji kuweza kuleta mabadiliko ya timu, lakini pia uwanja wao wanamfua. Tulikuwa tunazungumza hapa na Aboji jana juzi ile Ijumaa, Jumatatu bwana, napoteza channel.
Jumatatu jana, yes.
Jana yes.
Jana.
Tulikuwa tunasema kwamba alicheza ni Dodoma kweli jana, nilikuwa sahihi. Aliniambia kwamba ni Namfua bado haujawa sawa sawa. Kwa hiyo wamesema kabisa kwamba wanautengeneza na tumeona uwanja wao namna gani ambavyo wanaenda. Kwa hiyo Singida United kila laheri, wanaweza kufanya vizuri. Japo Esther najua kwamba nimemwambia mimi timu yangu anaweza kusema kwamba naipamba, lakini kiukweli kabisa ni timu ambayo imejiandaa vizuri na Wadhamini karibuni 7, timu ndogo kabisa ambayo imepanda msimu huu.
Yeah,
Ni hatua kubwa, ni hatua nzuri.